Hapa ni estate.
Nachapa huko nyuma. Unaona huko nyuma wameanza kuchapa pia huko.
Hii ni estate.
Hii
Eh.
Washagawana kutoka huko juu.
Lakini wenye walijenga mapema si wamekula kulia.
Ah, wamekula kula. Lakini venye tuwakimbia hivi.
Sasa wao wanajua hii wako hapa temporary si yao. Wanajua plot itaenda hawana title deed.
Yaani nyumba ya mabati haina maana.
Hii ni
Inagonga tu mara moja.
ya mawe, unajua vile wanasema. Unajua nilisikia kule juu kwa nyumba ya mawe wanakuja wanakuja kutoka nje nyama iende. Sasa si unachukua hiyo pesa kwa sababu hata wewe unakula. Wakitaka kuichukua wakuje wabomoe waanza kuleta wao.
Kuna map? Nani kuna map hapa? Map, hebu leta map. Haya, ngoja kidogo niwaelezee, sababu hatutaki kunyanyaswa na mtu. Hii map inaonyeshana vizuri, inakuja inatokea pale Catherine Ndereba, inapita hivi chini, inaenda na Komito. Tulia kidogo, wacha maswali. Baada ya ile nyingine inapitia pale 18 meters, inapita hivyo. Hakuna barabara ilikuwa inastahili kupita hapa. Hii ni barabara ya mtu fulani, na huyo mtu president alikuja pale Mukuru, pale kwa Njenga Primary 2015, alikuja na Ngilu na Waiguru, na wakasema ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa na industrial property hapa, hii kiwanja ilikuwa ni yake. President 2015 alisema atafutiwe kiwanja ingine aende akajenge huko. Kwa hivyo jambo la pili, kisheria, sheria inasema kama mmetaka kufanya kujenga mjengo wowote lazima kukuwe na public participation kuhusu barabara yetu, sio? Kwa hivyo nasikia mtu tafadhali, mahali imefika tusimamishe, hakuna kubomoa tena tafadhali. Tutamtafuta Mbadi, tutamtafuta Mbadi. Nimemtafuta kwa ofisi ya Mbadi, nimetoka kwa ofisi ya Mbadi. Kwa bahati mbaya Mbadi yuko retreat mahali pengine outside Nairobi, atarudi kesho jioni. Nitakwenda kwa Mbadi tukutane na yeye, tuitane vile tuitana watu wa special planning area ambayo hii inaitwa R5. Hii barabara imeteremka hivi kwenye hizi map ambazo kila mtu nazo inaitwa R5. Hii inaenda hivi yote kwa middle. Ile iko pale ni R7. R inamaanisha tu red. Hiyo map ni ya color. R ni red 5, hii ni red 5 inaenda hivi. Hakuko na barabara hapa. Tafadhali naomba tusaidiane, alafu tuache pang'ang'a, tuache kelele, tuache fitina. Haja yetu ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu anabomoa kijiji. Pia Uhuru alisema mwaka 1 year ago, Uhuru alisema wakati wa corona na wakati huu mgumu wa kimaisha hakuna kubomolea mtu, sawa? Na president bado hajainua hiyo moratorium ya kubomolewa. Kwa hivyo najua kuna wale ambao wamebomolewa, poleni sana. Mimi siwafichi, mimi sikuweko, lakini nilikuwa nataka kuja Wednesday, lakini nikabadilisha tiketi yangu, niliambiwa Friday kuna bomolewa, nikaenda jioni nikabadilisha tiketi Friday, nikatoka huko Friday Saturday usiku, nikatoka Friday amini asubuhi, nikafika jana usiku. Kwa hivyo tuko hapa na nimerudi kwa nia moja tu, na my number one priority ni kuhusu kijiji yetu ya Mukuru kwa Njenga. My number two priority ni kuhusu kijiji yetu ya Mukuru kwa Njenga. My number three priority ni kuhusu kijiji ya Mukuru kwa Njenga. Kwa nini watu wanakutana kwa mahoteli? Barabara gani inaplaniwa New Stanley Hotel? Ni barabara gani ya serikali inafanyiwa New Stanley Hotel? Eh? Hakuna barabara inaplaniwa New Stanley Hotel. Sisi, mimi na Mbadi, naona mna record, tafadhali record. Mimi na ndugu yetu John Mbadi na engineer wake anaitwa Ochieng na Obia na Kasino na ule mbizi wa viwandani tulikutania KICC ghorofa ya 24 conference hall, na tukaelewana conference room zamani, na tukaelewana ya kwamba Hizi ndio barabara zinapita, tunapitia barabara za kitambo. Huyu ambaye anataka hii barabara, president alimwambia 2015 apewe kiwanja ingine. Kwa hivyo